Shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu masuala ya wanawake linasema kuwa mwanamke mmoja kati ya watatu amedhulumiwa au kunyanyaswa kingono. Takriban wasichana milioni 120 duniani wamelazimishwa kufanya mapenzi, wengine wakiolewa kabla ya kubalehe. Barani Afrika uhalifu huu haujawaacha wasichana wengi umewaacha wasichana wengi wakiwa wamepata mimba za utotoni baada ya dhuluma hizo. Ripota wetu wa Mombasa, Amina Chombo, anaangazia familia moja kusini mwa pwani ya Kenya ambayo binti yao alidhulumiwa na kupachikwa ujauzito.
Nchini Kenya, asilimia 47 ya wanawake na wasichana wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 49 wameripotiwa kupitia unyanyasaji wa kingono au kimwili. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa mwaka 2014 wa idara ya afya ya raia Kenya. Takwimu zinaonyesha idara ya polisi iliandikisha jumla ya visa 4600 vya unajisi mwaka 2016. Zaidi ya kilomita 50 kutoka kisiwani Mombasa, pamoja na mpiga picha wa VOA, tulitua katika kijiji kimoja kusini mwa pwani ya Kenya. Kwa usaidizi wa afisa wa kijamii wa masuala ya watoto nyanjani, tunakutana na binti, siyo jina lake halisi, ana umri wa miaka 17. Yeye ni mama ya watoto wawili. Anapaswa kuwa darasa la 6.
Baada ya kunishika akaniambia nitoe nguo, nikakataa. Baada ya kukataa akanishika akanibwaga chini, akatoa nguo akafanya kitendo.
Kando na wanawe binti, ana ndugu zake watano. Jukumu la ziada kwa wazazi.
Imenitatiza kimaisha sababu mimi mwenyewe sina kazi. Alafu nikiangalia nina watoto 6 nyumbani. Alafu sasa nimepata hawa wawili. Hawa wawili wamekuwa kama yatima sasa.
Kutoka eneo wanakoishi hadi mahakamani wanahitaji nauli ya dola 25 kuhudhuria kesi. Kwao pesa hizi ni nyingi mno. Kisa hiki ni mojawapo ya visa vingi ambavyo baadhi haviripotiwi kwa idara husika. Jamii haizungumzii visa hivi. Kwingineko, jamii za wahusika wakiamua kusuluhisha kinyumbani.
So wazazi wengi unakuta wanaamua ni basi, badili ya kushtaki, na wakati ninaweza pewa na huyu huyu mtu shilingi tuseme 50,000 nikajisaidia, ni heri nijisaidie kuliko ning'ang'ane na kesi ambayo itanigharimu.
Mashirika yasiyo ya serikali na asasi mbalimbali za serikali zinazowashughulikia watoto zimehamasisha umma, lakini bado kesi hizo zimeshamiri. Idadi kubwa ya mimba za utotoni zikichangiwa na unajisi. Kwa hali hii, wengi huacha masomo. Munira Abubakar ni mwanaharakati wa kijamii.
Na wakati mzazi pia amejua mtoto wangu ana mimba, wengine watachukua hatua, wengine wataamua tukae vigogoni kwa sababu ya yule ujamaa. Tunasema kesi zetu nyingi, kwa nini nipeleke jamaa yangu, ni mtoto wa mjomba, wa shangazi? Kwa nini twende kotini? Tunaweza tukakaa chini tukasuluhisha.
Sheria za Kenya kuhusu uhalifu wa kingono, mhusika atakayepatikana na hatia ya kumdhulumu msichana wakati ya miaka 15 hadi 18 anafaa kufungwa miaka 15 gerezani. Elizabeth Aroka ni wakili wa masuala ya haki za kibinadamu.
Kuna kitu inaitwa case management, effective case management, ambayo inamaanisha kesi ambazo zinakuja kotini lazima zielekezwe kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo siwezi sema ya kuwa koti inachangia kwa sababu imeweza kuweka hizo mikakati.
Dhulma za kimapenzi hazizungumziwi waziwazi. Changamoto kubwa kuchelewa kuripotiwa kwa visa vya dhulma.